Na mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti. Gazeti nililonalo mkononi kwangu leo ni siku ya Jumatatu, Mei 11 mwaka ni wa 2015. Gazeti Habari Leo. Habari Leo lenyewe linaandika Kikwete aita maraisi EAC kuijadili Burundi, kikao kizito kufanyika kesho kutwa da. Habari kwa kina ni ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito wa kipekee ni habari picha ambayo inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akiweka shada la maua kwenye kaburi la mashujaa wa Algeria wakati alipotembelea makumbusho ya taifa ya Algeria mjini Algiers hapo jana akiwa katika ziara ya kikazi ya siku 3 nchini humo. Hili ni gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine ambayo imepewa uzito wa kipekee inasema Maalim Seif atoa ya moyoni da. Hii ni ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema wanafunzi wapigwa, mkutano ukawa huko Arusha. Gazeti Uhuru, gazeti la Uhuru lenyewe habari kubwa inaandikwa wanaotaka urais CCM waonywa, ukurasa wa 4. Habari hii imeandikwa kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine inasema bunge la budget kuanza kesho. Habari nyingine inasema mpasuko Chadema, uongozi mzima wa mkoa wasimamishwa. Lakini kuna habari nyingine ambazo zimeandikwa kwa ndani, lakini hapa nje zimeandikwa kwa ufupi, ni ile inayosema Ngeleja kupasua jipu Mwanza, ukurasa wa 5. Wakazi wa Jangwani wagoma kuhama. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti Mtanzania lenyewe linaandika watoto wafu waandikishwa kupiga kura Zanzibar, ukurasa wa 4. Maalim Seif aonyesha picha, aonya vurugu kujirudia. Lakini vile vile CCM waziri wa Dr. Shein wajibu madai CAF. Ikulu yasema ripoti tokomeza escrow hazitatolewa. Habari hii kwa kina imeandikwa katika ukurasa wake wa 4. Waliofungiwa CCM waendelea kubanwa. Habari hii kwa kina ni ukurasa wa 2 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Majira, Majira lenyewe linaandika Maalim Seif aibua mazito. Hii ni kuhusu uchaguzi mkuu Zanzibar. Aituhumu ZEC JWTZ kutumika kisiasa. Adai wasipoacha ipo hatari ya machafuko. Amtaka Dr. Shein ajiandae kisaikolojia. Ukurasa wa 4, habari hii kwa kina. JK aita wakuu EAC kujadili Burundi. Kafulila asema naibua escrow mpya. Adai kuwa na ushahidi zaidi, aituhumu Ikulu. Habari hii ni ukurasa wa 4. Lakini vile vile kuna habari nyingine iliyopewa uzito wa kipekee inaandika Amina asema nitawania urais 2015 nikipata ushawishi. Mbio za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya CCM zinazidi kushika kasi baada ya mwakilishi wa kudumu wa Umoja wa Afrika AU nchini Marekani Balozi Amina Salum Ali. Hiyo ni kauli yake kwamba kama akipata ushawishi basi atawania urais 2015. Gazeti Nipashe, AG Masaju asema hukumu ya kifo ngumu, mlolongo hadi rais kusaini, wafungwa kunyongwa ni mrefu. Habari nyingine inasema Maalim Seif aishukia tume ya uchaguzi, wimbi la wakimbizi sasa tishio. Habari hii inaandikwa kwa kina kabisa katika ukurasa wa 25. Gazeti maalumu la michezo na burudani, hili ni gazeti la Bingwa ambalo lenyewe habari kubwa ni ile inayosema Man City yaua Chelsea, Liverpool ngoma draw. Yanga kuvuna milioni 800, dili ya Msuva yaishtua uongozi, ukurasa wa 2. Simba kusajili wawili Yanga. Hazard amtaja aliyempeleka Chelsea. Pujin apewa rungu Yanga. Hii ni ukurasa wa 2. Mayweather achezea mkwaju wa Pacquiao. Hii ni ukurasa wa 24. Ukurasa wa nyuma gazeti hili hili la Bingwa lenyewe linaandika oho, Mourinho adai Chelsea sio klabu yake ya mwisho. Hii ni kauli yake Mourinho. Niangalie gazeti la Champion maarufu kwa michezo na burudani lenyewe kurasa wake wa kwanza habari kubwa ni ile inayosema Yanga yamzuia Mkude kwenda Ulaya, mwenyewe aeleza kila kitu. Kocha Stars apata majanga taifa.
Msuva aeleza kilichotokea South. Kurasa wa nyuma gazeti la Champion lenyewe linasema kwamba Baka yanusa ubingwa, yabakiza pointi 3 tu. Kwa haraka haraka labda tuangalie magazeti haya ambayo ni ya kawaida. Gazeti la Nipashe lenyewe linasema kwamba Yanga yaishtaki Bidvest Fever, TFF ya bariki Kagame CAF. Lakini gazeti la Majira, Kopunovic ajivunia kikosi chake bora, ripoti kuamua hatima ya Simba. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania lenyewe linasema Yanga sakata la Msuva kutimkia South, Yanga yashtaki Bidvest Wits FIFA, nyota watatu kung'oka Simba. Lakini vile vile habari nyingine inasema Diamond, JD, Kiba wachuana tuzo za watu.